Kwanza kabisa John ni jina ambalo limekuwa tuseme ni kwenye Love Me Again, lakini asili kabisa mimi naitwa Nasir.
Yeah. Nasir.
Nasir ndo main kabisa jina la kuzaliwa, Nasir Saleh Mendes Khan. Yes. Bwana, mimi kwa mtazamo ukiniona, asili yangu ni Muhindi. Tuseme baba yangu mimi ni Muhindi, mama yangu ni Mwarabu, lakini tumegawanyika. Yaani kuna ambao wamefuata kwa baba na kuna wengine wamefuata kwa mama. That's why watu wengi mimi wakiniona wanajua ni Mwarabu, na mimi mtu akiniuliza wanaambia ni Mwarabu, lakini ni Mwarabu ambaye nimekulia Tanzania. Maisha yangu, masomo yangu yamekulia hapa. Japo Omani huwa tunaenda kusalimia mabibi, mababu, lakini maisha ni hapa.
Kwa kifupi wewe ni wa huko, lakini makuzi yako makubwa yalikuwa hapa.
Hapa Tanzania, yes.
Ni nani alikwambia kwamba wewe una kipaji?
Mimi bwana, mtu aliniambia nina kipaji, kwanza ni mama yangu. Mamangu mzazi, masuala ya kuishi nyumbani. Kwa hiyo vituko vyangu, mimi ni mtu wa vituko sana, napenda utani. Kwa hiyo mamangu mzazi alikuwa akiniambia, wewe unafaa kuwa mwigizaji, unafaa kuwa mtangazaji. Pia kwa sababu ni mtu ambaye ninazalisha sana, naongea na ndugu baadhi. Lakini kitu kilichokuwa inspired zaidi ni chuo pamoja na shule. Wanafunzi wenzangu, marafiki, wewe bwana unafaa, una muonekano. Kwa hiyo ilianzia huko. Watu waliokuwa wakinizunguka ndio walikuwa wakinipush sana.
Sa huko ndo ambako uligundua kwamba kipaji chako kimeanzia huko. Safari yako ya sanaa ilikuwaje? Yaani mpaka hapa ulipofika kufanya kazi na Sandra?
Bwana, actually safari ya sanaa huwa zinaanzia mbali na kila mtu huwa na historia yake. Lakini mimi binafsi pia nilianza kupenda sanaa muda mrefu. Kwa hiyo zamani nakumbuka tulikuwa na makundi tofauti na sasa. Ilikuwa mambo ya wiwa, wiwa, yes, mnaanzia huko. Lakini baadaye kabisa unajua kuna kitu kinaitwa physical appearance. Mimi pia muonekano ulinibeba. Mimi kabla ya kuanza kumovie, mimi nishafanya kazi za muziki nikiwa kama video king. Nimefanya kazi na kuna dada anaitwa Wema Brand D kama unamfahamu, anaimba Singeli. Nimeshoot na Sultani King Zanzibar. Kwa hiyo wale mimi ndo walinipa nguvu zaidi. Nilivyokuwa kama video king nikaanza kupata hamasa ya kuwa msanii. Huku nikiwa na shoot muziki, huku na kwenyewe nikawa na sanaa. Kwa hiyo ikaenda ikaenda, ila baada ya muda nilistop actually. Sanaa ya zamani ilikuwa haina nguvu. Yes. Kwa hiyo nikarudi nikawa naendelea na masomo na shughuli nyingine za kawaida. Lakini nakumbuka ilikuwa mwaka jana, kuna msanii pia ni mkubwa kapitia kwa mikono ya Vevo, anaitwa Medic. Medic mimi alinicheki, bana uko wapi Kani? Nikamwambia niko Dodoma. Bana njoo tufanye kazi. Umeona? Kwa mimi nikatoka Dodoma nikaja kwa Medic Chapa. Medic Chapa nimefanya naye kazi, kuna movie inaitwa Mabutu, kuna movie inaitwa nahisi ni ya kishetani shetani, Ngome ya Kuzimu. Nimefanya naye kazi. Kwa yule pia akapata kunisogeza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni msanii mkubwa. Kwa safari yangu hasa ya sanaa ilianzia kwa Medic.
Medic.
Medic Chapa, yes.
Na Sandra ulionana naye vipi mpaka mkaanza kufanya kazi?
Sandra alipata kuniona kwa Medic, lakini sikuwa chaguo lake. Ila baadaye kwenye akaunti yake alitumaga posti kwenye hii movie ya Love Me Again kwamba anahitaji cast anayeweza kuitendea haki uhusika wa John kwenye movie yangu ninayoenda kuianzisha. Kwa hiyo kama kuna watu wanaohitaji basi wanicheck, namba ni hii hapa. Kwa mimi nikafanya naye mawasiliano. Baadaye akanianza nitumie picha yako, akaangalia kazi zangu. Basi alivyoona tunadhani kwa sababu kipaji alikiona akapenda pia. Akaniambia bwana, nahitaji tufanye kazi na wewe. Njoo kwangu usimame kama main kwenye kazi zangu. Yes.
Hapo ndipo safari nzima ya wewe na Sandra ilipoanzia.
Kuanzia, yes.
Kwenye safari yako ya sanaa, ni mafanikio gani ambayo umeyapata ukasema ya sanaa imeniletea hiki?
Mafanikio niliyopata kwenye sanaa, unajua tunaweza tukasema mafanikio si lazima pesa. Kwa hiyo mfano naweza nikasema kwa sanaa nilipoanzia, Medic alinitengenezea kitu. Kile kitu kikanipush. Umeona? Kwa mfano nilienda paka kwenye skitu, kwa hiyo nikapita huko. Leo hii kwa mfano niko kwenye akaunti kubwa kama ya Sandra Official. Sandra amenifanya watu wazidi kunijua zaidi. Leo mimi napigiwa simu sana, natafutwa.
Yaani leo ukiingia kwenye akaunti yangu ya TikTok, mzee so poa.
DM kibao
Ya DM kibao, hata followers mzee zinapanda. Yaani kila siku mimi kwa siku nikiingia kwenye akaunti yangu sikosi followers 10, ni lazima wawepo kila siku. 10, 15, mimi nimekosa sana 8.
5K.
Nani watu wanaingia kila siku. Kwa wiki unakuta nakusanya watu. Kwa ile kitu, kwa sababu nimepita kwenye mikono tayari nipo kwa Sandra, nazidi kukua zaidi. Kwa kitu faida kubwa ni watu. Watu wanazidi kuniamini ninachokifanya. Unajua ukikifanya kitu kizuri basi watu lazima watakutafuta. Kwa hiyo nashukuru Mungu hata simu pia zinaingia, ila bado sijaamua kufanya maamuzi. Unakuta watu wanakupigia, bwana njoo ufanye kazi huku, njoo huku, lakini mwisho wa siku unaona kwanza tayari huku mimi ni main. Nahitaji kutuliza kichwa, nahitaji kufanya jambo zaidi. Kabla sijaamua kufanya maamuzi haya, basi kuna kitu nikifanye zaidi ili wale watu wazidi kunitamani mimi zaidi. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio yangu makubwa, ni watu wanazidi kuniona na kunipenda zaidi. Yeah.
Kifupi ni branding.
Brand inazidi kupanda yani. Yes.
Na unamzungumziaje bosi wako? Ni mtu wa namna gani?
Tunaweza tukasema ni mtu peace sana. Ni mtu mwelewa, ni msikilivu. The way unavyomuona naweza nikasema ndo maisha yake. Sandra ni mtu ambaye maisha ambayo unamuona kwenye movie, kwa mimi ambavyo nilivyokuwa namuona, yani kwenye movie zake za nyuma nikimuona nikawa nasema ah, labda hivi kuna mtu unamdefine tofauti, lakini maisha uhalisia yake alivyo ndivyo alivyo, mpole, mcheshi, msikivu. Kitu kibaya umekosea anakuita. Tofauti na ile mtu, kuna mtu anaamua kufanya maamuzi mengine, bwana hichi hakifai, anaweza kawaita crew nzima, bwana John labda fulani hichi kitu sio kizuri, kiwekeni sawa. Kwa ni mtu ambaye amenyooka. Na kwenye maisha brother, ukimpata mtu ambaye yuko straight, huyo ndo wa kudumu naye na kufanya naye kazi, kwa sababu anahitaji pia na wewe uzidi kutoka zaidi. Sababu laiti kama akiamua kuacha, si anakuacha tu, yeye tayari ameshatengeneza jina lake na anajulikana. Wewe uliokuwa nyuma yake anataka pia upande zaidi. Kwa hiyo nadhani ni mtu peace sana, tunamkubali kwenye crew yetu, mtu ambaye anajiheshimu, anajitambua, anatambua thamani ya watu, anatuheshimu pia sisi. Kwa hiyo yuko vizuri sana.
Turudi kwenye maisha ya kawaida. Unafanyaga nini ukiwa nje ya kazi za kuigiza? Yaani baada ya kuigiza nini, ukisharudi nyumbani unafanyaga nini?
Ya, binafsi mimi tuseme ni mfanya biashara na pia nasimamia biashara za mzee. Baba yangu mimi ashafariki. Kwa hiyo mimi kuna baadhi ya asset ameziacha, ndugu kama ndugu watu tunasimamia. Kwa hiyo huwa napata time naenda hivyo, lakini pia na mimi huwa natumia taaluma yangu nilosomea. Kwa hiyo huwa naitumia hiyo pia naikuza, inanipush pia. Lakini sana ni businessman. Kwa hiyo na nimesoma lakini businessman, najishughulisha sana biashara.
Sasa tuambie ulisomea nini?
Mimi bwana, mimi nimesomea masuala ya business and journalism. Mimi ni mtangazaji.
Mtangazaji. Ah, kumbe ndio maana una flow.
Mimi ni mtangazaji. Kwa hiyo mimi ni journalist mkubwa. Ya, ila ukubwa bado wa brand haujakuwa, ila ndo kitu ambacho nimesomea na ni taaluma yangu. Yes.
Na nikurudishe pia kwenye maisha ya kawaida, kwenye iko uangaliagi movie? Tamthilia baada ya kufanya kazi zaidi ya hiyo unachokifanya?
Ndo vitu ambavyo napenda sana. Baada ya kumaliza shughuli zangu ngumu, mimi vitu vyangu pendwa ni music, movie. Natulia na check.
Na hizo movie ambazo unakuwa unaangalia ni movie za namna gani? Ni movie za kibongo au ni international zaidi?
Ni mpenzi wa international, japo kwa sasa nguvu yangu kubwa nimewekeza kwenye movie zetu. Kwa nini naangalia sana movie zetu? Unajua hizi maproducer wamekuwa wengi sana. Tunahitaji kujua mwenzetu amefeli wapi, sisi tuongeze nini, kuna mtu kafanya hichi. Kwa hiyo unapopata kuangalia leo kwenye series nyingi, unajua aha, kwenye Love Me Again kuna kitu. Ushindani, hii ni biashara. Tunachokifanya sisi ni biashara. Biashara yetu ni kama ya dukani, kuna mchele wa Mbeya, kuna mchele wa Morogoro. Kwa hiyo tusipokuwa kuangalia vitu kama hivyo inakuwa ni ngumu. Lazima tupate kwa wenzetu, tunaona makosa yao ili sisi tujirekebishe na sisi kazi yetu izidi kwenda zaidi viral. Yeah.
Hapo hapo ulipozungumzia kuhusu ushindani, unaweza ukaniambia ni tamthilia zipi ambazo ukikaaga unasema yeah, hapa kuna kitu fulani nimekiona. Zipi tamthilia zako kama utapenda kuzungumza at least tano, unasema yeah, hii na hii na hii na hii, yeah, it's the best.
Kwenye hilo naweza nikasema zipo, lakini hata sisi ni the best, kwa sababu kitu ambacho kimenishangaza sana mimi kwenye akaunti ya Sandra, siku ya kwanza tunaposti episode ya kwanza, yani jinsi ilivyotembea, yani ndani ya masaa 12, sio ilikuwa masaa 12, yani viewers ambao tulipata, yani wenyewe hatukutegemea, tuliona kitu kimeenda, comment za kutosha, na uzuri kulikuwa hamna comment mbaya, yani watu walikipenda sana, na mpaka sasa tunavyoongea, kwa mfano kama juzi tumeposti ile, yani Kitu kiko speed. Kwa hiyo naweza nikasema the first one kwa sisi kwanza, jivunie cha kwako. Love Me Again kwa sasa inaenda sana. Yaani iko speed, watu wanaipenda. Lakini wapo wenzetu wanafanya kazi na wenyewe inaenda zaidi, lakini ni akaunti zao zinaenda pia na movie zao zinakwenda, zinakimbiza. Wanaposti, wanapata viewers wa kutosha, lakini sisi pia tumo kwa sababu tunaenda, yani tuko huko. Yes.
Napenda unitajie, hujanitajia bado.
Actually nadhani unajua sasa hivi watu wako kwenye dunia wanaiangalia. Yeah, huyu nani kaka yetu naye Chado anajitahidi. Yuko kwenye pressure sasa hivi, wanapeleka si kaka yetu Clamvevo, Skitu. Maana ni movie ambazo ni pendwa na zinaangaliwa sana.
Okay. Nikurudishe kwenye tamthilia ya Love Me Again. Siku ya kwanza Sandra anakuja nyumbani kwenu, ulijisikiaje? Kama ulikuta dodo vile chini ya mnazi.
Yeah, for sure, kwa sababu kuna muda tunasema movie ni maisha ya uhalisia tunaoishi, lakini ni ujumbe tunaofikisha kwa watazamaji. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kimeandaliwa, lakini kuna kitu una feel ya unaona. Kwa hiyo actually nilipata mshtuko kwa sababu tumezoea kukaa nyumbani baba, mama, lakini leo naletewa ugeni wa msichana ambaye sikuwahi kuishi na mdada yoyote. Umeona? Kwa hiyo leo Sandra amekuja, ndio maana nikawa kama heartbreak yani
So mdada tu, mtoto mkali.
mkali actually, kwa sababu yeye pia ana muonekano. Yeah.
Mimi nikasema hapa hiyo ndo anasema muuza nyama sio kafanyaje fanyaje tu. Kwa muuza supu ndo mambo yenyewe kama hayo. Actually baada ya Sandra kuja nyumbani, hali ya pale nyumbani, mahusiano ya kwako wewe na Suzy, ule urafiki ukawa umekufa kabisa. Ile kitu kwako ulikuwa umeplani au ilikuwa inatokea tu automatically?
Unajua kuna tofauti ya mtu ukiishi naye. Suzy nilikuwa namchukulia kama friends au family friends. Kwa hiyo alipokuja Sandra ndani ya nyumba, yule tena sio rafiki. Tayari mimi nikawa na tension ya love kwamba nimeanza kuingia kwake kutokana na the way alivyo mpole, nikimtazama macho yake, uzuri wake. Kwa hiyo tena Suzy nikawa namsahau sasa, naona wa nini tena huyu, ni kama ndugu tu. Hebu ngoja nguvu zangu sasa zihamie kwa nani? Kwa Sandra sasa. Kwa ndio maana unaona mitikasi ya Suzy tena ikawa haipo, na muignore na mkataa. Yeah.
Unadhani kitendo cha wewe kununua zawadi, unaona mara kwanza umenunua I think kwa biscuit ile, mara pili ukampelekea I think chocolate, kuna baadhi ya vitu baadaye baadaye kabisa nimeona umempelekea mpaka na simu. Kitendo cha wewe kumpelekea zawadi Sandra, wewe ni kama unatuharibia sisi wanaume ambao tunarudi nyumbani na tupeleke vitu. Maana nimeiona hii.
For sure. Lakini ndio maana nikasema pale pia tunarudi, movie ni maisha ya kufikisha ujumbe. Bwana, tukienda kwenye uhalisia, watoto wa kike wanapenda vitu vizuri. Yaani ukitaka kuwin kwa mwanamke, hebu we mpatie mambo mazuri. Yaani we hata kama utaenda kukopa, yani asijue kama umekopa au umeiba, lakini kikubwa umfikishie kitu kizuri, basi we tayari umemkisaikolojia, umemharibu. Yani anaweza akaona sasa Mendez, huyu ndo mwanaume huyu. Hata kama unauza maji, akaja huyu ndo sasa mwanaume. Lakini unajua mwanamke ukishakuwa na we muda wote uko serious, yani unatengeneza uso wa kushape kwamba unamfokea, hauna gift zile, hata mwanamke mwenye brother hawezi.
Unampoteza.
Unapoteza yani, anatokea watu wana fixed, unashangaa mapenzi yanahama.
Unampoteza. Chukua moja kwa moja.
Sure yani.
Sasa turudi pia kwenye hiyo hiyo tamthilia. Suzy ni family friend, lakini ni mwanamke wa namna gani kwako? Yaani ni mwanamke wa namna gani?
Suzy kwanza ana muonekano. Ya unajua kuna wale wanawake tunaongelea na muonekano.
Yeah.
Unajua kwa sisi wanaume bwana, kwa dunia sasa hivi ukimuona hivi pap, yani unashtuka. Actually Suzy ni mzuri, ana muonekano, lakini pia kwenye maisha uhalisia pia ni mdada poa. Yani she's so charming, she's so cute. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana story, anapenda ucheshi. Yeah.
Kwenye hapo hapo anapenda ucheshi. Suzy ni ukiangalia anapambana sana akupate, lakini wewe unamkataa. Kwa nini unamkataa? Na ukimwangalia mtoto kabisa kaumbika na kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa awe nacho, kwa nini unamkataa?
Sasa unajua labda tunaweza tukasema kitu kimoja. Unajua haya bwana. Unajua Suzy ni mtu ambaye nilizoea kuishi naye. Tunaonana na tulikuwa hatuko kwenye mapenzi. Yeye ndo alikuwa na hisia na mimi. Ila mimi nilikuwa namchukulia kama rafiki. Sasa leo naletewa nyumbani kitu kigeni. Alafu kitu chenyewe sio kwamba labda ni kime expire. Unajua sijamkataa.
Ila kwa sababu taarifa aliyokuja kuniletea ni ngeni, kwa sababu Suzi ameanza kunionyesha mapenzi baada ya kuja Sandra, kwa sababu kaona nitampoteza John, kwa sababu John tayari ameanza kumpenda Sandra, ndo kaamua kuniambia ukweli. Lakini mimi nilikuwa namchukulia kama rafiki, namchukulia kama ndugu. Lakini sasa leo Suzi ni mwanamke aliyekamilika na muonekano, ndio maana hata unaona kuna mtu mwingine kwenye movie anaitwa King amedata. Kwa hiyo sasa mimi unajua nimeletewa kitu kigeni, namuona Sandra anakuja nyumbani kwetu, alafu pia ukimwangalia she's cute, eh? Anavutia, ana muonekano. Kwa hiyo chaguo langu likawa kwa Sandra. Yaani kaona sasa nahitaji mwanamke, nahitaji mpenzi, ngoja niwekeze nguvu kwa Sandra.
Lilikujia wazo gani pale ulipotoka kazini uko kwenye gari na Suzi, ukamuuliza Suzi kwamba hivi mtu unayempenda naweza nikamtafutia zawadi ya namna gani? Lilikujia wazo gani? Na unajua kabisa huyu mtu ana hisia na wewe, japo unamchukulia kama family friends.
Kuna ile kauli wanasema akufukuzia kwambii toka.
Kwa hiyo unamkataa.
Ya, yani unatengeneza mazingira ili yeye awe pembeni. Nilikuwa najua kabisa Suzi yeye feelings zake ni kwangu. So ili niweze ndio maana unaona sikutaja direct kwamba kuna zawadi nataka kumpelekea Sandra. Hivi ni zawadi gani unaweza ukampa mtoto wa kike na akafurahi, akaridhika, akaenjoy? Kwa hiyo yeye hakujua na alijua ni yeye. Kumbe mimi niko tofauti kabisa ya. Ila ningemwambia direct nadhani kungekuwa na mkanganyiko mkubwa sana ya.
Nikurudishe pale kwenye familia yako, namaanisha mzee na bi mkubwa. Familia yako ni familia ya namna gani? Kwa sababu imefikia mpaka stage inavyoonekana kwamba mama yupo kwenye upande wa kwako wewe na Sandra, mzee yupo kwenye upande wa Suzi, ikafikia stage mpaka unapokonywa gari. Familia yako ni familia ya namna gani?
Unajua kitu kinakuja tofauti tukienda kwenye maisha ya uhalisia kabisa. Wamama ndo huwa wanatutetea. Mama ndo ana guide familia. Mama ndo anaikingia. Baba yeye actually ni mtu wa kusafiri, mtu wa kutoka, anaweza akakaa miezi mitatu mpaka mwaka haonekani nyumbani. Lakini mama ndo anatengeneza familia na kuiweka sawa. Kwa hiyo mpaka unamuona Semeni ameweza kutumia ule uhusika kwa sababu anacheza kama mama. Anataka watoto wawe kwenye usawa. Japo sijajua kama yeye ameanza kuhisi mimi nampenda nani, ila yeye anatengeneza kitu kama mama. Lakini pia hata Tanu yeye kama baba haonekani yuko nje sana. Anaipenda familia nzima, anataka kitu kinyooke, kiwe straight. Na sababu ya kuninyang'anya gari hasa ni kwa sababu nilimwacha, ndio maana Doubt akasema nyinyi mmezoeana kila siku mnaenda wote, sasa how yani inakuwa hivi? Kwa hiyo ndio maana aliamua kufanya maamuzi kama yale. Yeah.
Siku ambayo mko beach wewe na Sandra, then baadaye D akaja na Suzi, then Suzi baada ya kukuona wewe na uko na Sandra akakimbia. Wewe kitendo cha Suzi kuwa pamoja na King, unadhani kwamba mambo yalikuwa washamaliza kila kitu au uko na feel namna gani? Yani kitendo cha kumuona Suzi akiwa pamoja na King.
Unajua muogope sana mwanamke ambaye kuna mtu anampenda alafu kuna mwanaume mwingine anampenda. Yaani hisia zipo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yeye, unajua hisia za King zilianza kujieleza toka before nyuma kwamba mimi nampenda Suzi. Kwa mimi pia nilikuwa natambua katika maisha yetu kwamba King anampenda sana Suzi. Lakini kumbe Suzi hisia zake hazipo kwa nani? Kwa King. Yeye mawazo yake yote yapo. Ndio maana kila anachokiona yeye kwake anaona kama ni utofauti. Akiona na Sandra anaona tafrani. Kwa ndio maana hata Beach aliweza kufanya maamuzi kama yale. Mtu aliyekuja naye ameweza kumkimbia kwa sababu kaniona mimi nipo na nani? Na Sandra. Na hakutegemea kile kitu. Ila kwangu mimi nilichukulia easy kwa sababu nimeona ni watu nao wametoka out. Mimi plani yangu ilikuwa ni kumtoa Sandra tupate kuenjoy, kufurahi, lakini ghafla tu tumekutana na watu nikajua na wao tutajoin, lakini kumbe mwenzetu alikuwa out of mood kabisa. Kwa hiyo yeah, sure.
Baada na kurudisha nyuma kidogo, baada ya wewe kwenda kwa kina Sandra ukakutana na bibi yake, kuna baadhi ya maneno ambayo uliyazungumza, bibi yake akasema hey, na mimi likopo kwenye mawazo yangu likopo hivyo hivyo. Nahisi bibi alikuwa anataka kuja uliingiza wazo la bibi kuja kutembelea familia yenu, akasema kwamba na mimi kichwani mwangu likopo hivyo hivyo. Yani kauli ile ulimchukulia bibi yake Sandra ni bibi wa namna gani?
Kwa maisha ya kawaida unajua maisha yale yapo. Unajua wabibi tunaita wabibi wa Kiswahili. Yale maisha ukienda uhalisia kabisa mtaani yapo. Kwa hiyo unakuta kuna bibi anatamani mjukuu wake au mtoto wake kuna kitu akipate, kwa sababu tayari alishaona hawa watu wako vizuri, hawa watu wana pesa.
Hawa watu wanaishi sehemu nzuri. Kwa leo mjukuu wangu amepata nafasi kama hii, hii ni opportunity. Never come twice. Kwa hiyo ndio maana tunamuona anakuwa yuko charming sana, yani akiona tukio la Mr. Tanu, Semeni, yani yeye yuko hot, yani anapanda ya, kama kitu anakipokea. Ya, kwa hiyo mimi sikuona ajabu, japo ilikuja kwa mshangazo. Sasa huyu vipi? Mbona ghafla tu hivi alafu, lakini baadaye ikawa nikaona no more tu kwa sababu ni bibi hivyo, kwa nikachukulia kawaida. Yes.
Mimi waga nafuatilia sana comment. Kuna comment moja nilikutana nayo, kuna mtu mmoja akasema kwamba natamani sana John aweze kutoka na Sandra. Unalizungumziaje hili swala? Japokuwa hata wewe mwenyewe unakuwa mgumu sana kuzungumza moja kwa moja, porojo porojo nyingi. Shida nini ndugu yangu?
Actually unajua ukizifuatilia comment, sometimes comment ndo zinatujenga kwa sababu wanaotutazama ni mashabiki. Mashabiki wanahitaji nini? Ila japo kuna muda ukiwasikiliza sana unaweza ukashangaa kuna mambo mawili, ukaiinua kazi au ukaishusha kazi, kwa sababu huwezi kuwasikiliza wote. Kweli. Kwa hiyo unajua ili tufanye movie iwe nzuri, na pia mapenzi hayahitaji haraka. Mapenzi ni kitu ambacho kinataka umwanze mtu taratibu. Ndio maana umeona kwangu mimi kuna zawadi, mara nimemchukua nimemtekenya, mara nimembeba. Sasa vile vitu unaweza ukashangaa, si lazima mimi nimwambie nakupenda. Yeye mwenyewe tu ndani ya feeling zake, kuna mtu ananikea, kuna mtu ananijali. Unakuta unapata nafasi kabla hata wewe hujasema pia. Yes.
Unakuwa unamalizana nao. Mimi nikadhani kwamba wewe unaogopa kwa sababu bado mtu alishakwambia kabisa, ashakuonyesha go ahead bwana, huko wewe huko wewe na goli peke yake, golikipa kashaondoka, yani ni kufunga tu.
Yeah, sure. Ndio maana nikasema kuna vitu vya kuanza, lakini kuna mtu mwingine unakuta mazoea halisi kawaida. Mwingine anaongea tu direct kwamba baada ya siku mbili siku tatu hapo hapo, bwana Sandra, mimi nimekuelewa, nataka uwe mpenzi wangu, 1 2 3, yes. Yeah.
Umenirudisha nyuma kidogo pale ambapo ulisema kwamba kumbeba. Nakumbuka kuna sehemu, kuna sini moja ulikuwa umembeba pale, kulikuwa pana ugumu kidogo wa kumbeba. Mara ya kwanza alikataa. Unadhani kwa nini alikuwa anakataa yeye kumbeba?
Unajua alikuwa anasikia aibu. Yeah, kwa hiyo kwanza aliona distance ya zile ngazi kunionea huruma, lakini pia alikuwa na aibu kwamba bwana mimi hapana nitatembea bwana. Lakini sasa kwa sababu ya love ili umtengenezee kitu, kwa hiyo ikabidi mimi nimforce. Unajua mtoto wa kike ni mtu anayependa kudekezwa. Kwa hiyo mimi zile moment za kwamba njoo nimemlazimisha zinazidi kumjenga yeye na kuona kweli huyu mtu yuko yes.
Playboy.
Amna, sio playboy bwana.
Maana imefikia stage sasa, baada ushamfikisha ndani sasa, umeshamweka kitandani pale, akaa anakwambia bwana pole, pole. Kuna stage moja kama kwa uzito gani? Sijui kama unakumbuka hiyo. Kwa uzito gani? Nikasema haya mambo ya Harmonize haya, ndugu yangu kama kageuka kidogo, kageuka kidogo, kama makonde kidogo mambo yake.
Maana anakwambia mimi mzito, sorry. Unajua zile kuna zile za mwanamke kuna haya kwamba kwa uzito, yani mimi umenibeba nimekuchosha sana, wewe unamwambia kwa uzito gani uliokuwa nao bwana eh? Kwa lazima umuonyeshe care fulani, yani yeye mwenyewe aseme John ana mapenzi.
Huyu ni gentleman.
Yeah, sure.
Kiufupi kwenye ile tamthilia tuachane na Suzy kuwa na kuwa mtu wa familia. Unadhani katika hawa wanawake wawili kama ungeambiwa uchague kati ya Suzy na Sandra, ni nani ambaye unaona kwamba angekufaa wewe kuwa mke wako?
Mchokozi sana. Hapo yani hapo ndo unaambiwa kwamba na semeni nichague, si ndio? Kwamba semeni mama ndo ananiambia sasa hebu
Ya, wewe chagua sasa kati ya huyu na huyu. Ya.
nani ambaye ana fit hapa? Yeah, by the way, kwa sababu tayari nilishamtengenezea Suzy kwamba ni mshikaji, ningemchagua Sandra. Kwa sababu tayari ndo kitu ambacho nimekiona alafu na kifeel na tayari nimeshatengeneza kitu ndani ya moyo wangu.
Mchagua Sandra.
Kwa hiyo nikamwambia semeni ya mama, Sandra anafaa kuwa mke wangu.
Unalipokeaje? Tuachane na unalipokeaje, ulipokeaje ile taarifa mshikaji wako anakuja ofisini kwa mara ya kwanza, anaanza kuleta ngonjera na nyimbo kibao za mapenzi. Anakuambia bwana vipi bwana, unafanya ofisi yangu inakuwa disco. Ulipokeaje ile swala la King anakuja kukuambia kwamba sasa hivi yeye anatoka kimahusiano na anatoka kimahusiano na Suzy?
Kwanza nilifurahi. Unajua bro, mapenzi yanaumiza. Mapenzi ni hisia. Ogopa sana mapenzi ukamtaka mtu alafu yeye akawa na kuignore na kucrush, brother, utajisikia vibaya.
Sisi wote vitu tumekutana navyo. Kwa kitu ambacho kilikuwa kinamtesa King ni mapenzi. Yaani anampenda mtu ambaye hana feeling naye. Sasa ndo mara anakuja kupewa taarifa, bwana mimi nimekubali kuwa na wewe. Ya unajua hata ingekuwa ni mimi, yani kama ningeingia kwenye ofisi yako naweza ningekuja zaidi ya vibe la King. Yani kwamba mwanamke nilokuwa namfukuzia muda mrefu leo bwana amejaa kwenye mfumo. Kwa binafsi mimi nilifurahi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani pia kitokee. Ni mtu ambaye alikuwa anampenda na alishanieleza hadi mimi kwamba nampenda sana Suzy. Kwa ndo maana ukaona tukawa wote tuko happy sana. Yes.
Yule King ni mwanao. Lakini wewe binafsi King, wanasemaga kwamba tabia ya mtu akienda sehemu waga baada ya muda anajificha, huwezi kuiona. Suzy umekaa naye nyumba moja na mara nyingi tangu mmeanza kusoma kwenye tamthilia mlikuwepo mko wote, unamjua kinagaubaga. Je, unadhani kwamba King anamfaa Suzy au atafute mwanamke mwingine?
Unajua King, yeah, yeye ni mtu ambaye ni mtu wa utani sana. Kwa hiyo wakati tupo naye hivyo katika makuzi, ni mtu ambaye anapenda masiara sana. Kwa hiyo ndio maana labda sometimes hata Suzy anashindwa kumpa nafasi kwa sababu anamuona King ni mtu wa utani mwingi. Kwa hiyo je, huyu atakuwa serious kwangu? Lakini kwa mimi ninavyoona kama wakiamua na wakaamua kutulia, wanaendana.
Anamfaa kabisa.
Yes, wanafaana na wako. Yeah.
Na yeye mwenyewe anakuambia ana nyama nyingi hata sehemu yoyote. Unaweza kaenda naye sehemu yoyote.
Anakuambia vijana sasa hivi tunasema nyashi.
Hatari sana. Hatari sana. Nikurudishe kwenye safari yako ya uigizaji. Ni sehemu gani ambayo ulikutana na changamoto ambayo ukasema hey, I say hapa nahitaji kuacha hii ishakuwa ngoma ngumu?
Bwana, changamoto ya sanaa ilonikuta kubwa sitasahau, tuseme kwa Medic Chapa. Hiyo ngome nilikwambia kuna movie inaitwa Ngome ya Kuzimu. Hiyo movie bwana, Medic anapenda sana vitu vya uhalisia, yani akiandika story anataka muifanye. Ndio maana unakuta story zake zinaweza zikachukua muda mrefu kwa sababu anaumiza sana kichwa. Kwa hiyo kulihitajika kwenda makaburini. Tulienda makaburini saa 8 usiku, nilichomwa na miba kule. Unajua makaburi ni sehemu ambayo yanatutisha. Kwa hiyo mimi ilibidi na mule nilicheza pia kama main. Movie zote mimi nashukuru Mungu nimepita kama main, watu wananiamini sana. Kwa hiyo nafurahi. Kwa hiyo nilienda makaburini saa 8 usiku mzee, giza lile. Alafu inatakiwa niende makaburini katikati. Nabeba maiti, nimefanya hichi. Hata kama ubebi maiti kweli, lakini sasa zile moment za kutoka pale unaambiwa hebu action, mpaka kuna muda nikaa naogopa. Siendi kule mpaka bila mtu nini. Kwa hiyo vile vitu bwana nikikumbuka vilinipa ugumu, lakini kwa sababu nilihitaji kuwaonyesha kitu wa Tanzania. Nilihitaji nifanye jambo watu waone. Nilijitoa, nikafanya. Na kweli baadaye kitu kilifanyika kizuri, kikaonekana. Yes.
Nikurudisha kwenye maisha yako ya uhalisia. Je, kitu ambacho unafanya kwenye tamthilia ya Love Me Again kinaendana na maisha yako ya uhalisia?
Yeah, kuna vitu lazima vitamatch kidogo. Vitu kama hivyo vya mapenzi vipo, ya sometimes tunapenda, tunapendwa, tunaumizwa, tunaumiza, sababu huwezi kuniambia hata wewe hujaumiza mtu, hiyo ipo. Kwa hiyo ni vitu vina match, kwa hiyo unakuta vilitokea vinaendana. Yes.
Kwa hata zile tabia za kupeleka peleka vizawadi vidogo vidogo nini,
Actually iko hivyo. Bro, mimi nikipenda napenda. Yeah, napenda kupenda. Alafu pia najali. Kwa sababu sifa ya mwanamke ukitaka akupende na asikuseme vibaya, we muonyeshe care. Yaani hata kama zile zinasemaga kwamba huniridhishi, anaweza akakufichia madhaifu kupitia wewe unavyomjali. Mwanamke anahitaji vitu vidogo vidogo sana ili aweze kutambua thamani yako. Ila ndio maana nikurudishe nyuma, nilikwambia ukishamuonyesha tension ya hasira, yani muda wote wewe uko serious, John muda wote uko serious. Ya unajua hata anakuogopa eh? Ya anaanza kusema ah, huyu vipi bwana, mbona mshikaji fulani hayuko romantic nini, lakini wewe ukaonyesha kujali, brother, lazima nafasi uzipate. Yeah, sure.
tutegemee, nikurudishe kwenye tamthilia kidogo. Kwa tutegemee siku yote tukaona mahusiano yako wewe na Sandra
Tofauti na movie,
kwenye movie.
mahusiano ya vipi hapo bado sijakaa.
Bado nakuona bado unapeleka peleka vizawadi vizawadi nini
Sure. Actually bado sijaamua kusema. Nazidi kumvuta ajae kwenye mfumo.
mpaka ajae.
Ajae. Kwanza sometime natamani yani yeye mwenyewe tu siku hiyo aseme John, nakupenda. Yani I feel moment zile, unajua kuna kitu nakisubiri eh? Kwa sababu mimi najitahidi kuonyesha nguvu, unajua sometimes ya. Kwa hiyo lakini itafika wakati mimi lazima nitasema, kwa sababu mimi ni mwanaume, mimi ni gentleman. Kwa hiyo itafika wakati zile zinachosha kila siku kumfata tu kumpandisha kwenye ngazi, nahitaji muda wake zaidi. Kwa hiyo itafika wakati inabidi niseme bwana, Muda umefika sasa mama.
Paka mama anashangaa, kijana wangu alikuwa apigi simu huyu, inakuwaje sasa hivi muda wa kazi anapiga simu?
Yani anahamisha nguvu sasa hivi, nguvu nyingi. Yani hata familia nzima inaona, ah, jamaa vipi? Mbona kama nguvu nyingi zipo kwa Sandra tena? Sio kama zamani yani, unajua.
Ila mama naisi kashtuka.
Mama kuna kitu amehisi, ila kama mzazi hawezi kuwa direct. Akaanza kusema, ah, sijui Sandra hivi na hivi. Yeah.
Watu wengi kuamua kuanzisha gang zao. Je, haudhani kwamba uanzishwaji wa haya makundi yakiwa mengi, mwisho wa siku baadaye ubora wa kazi zinaweza kupungua?
Tunachosahau ni kitu kimoja. Unajua, nadhani watu wengi pia wanasahau. Kwenye maisha, maisha yana partition. Partition ni kwamba, namaanisha mfano, si kila mtu anaweza kuwa rais. Si kila mtu anaweza kuwa waziri. Ndio maana kuna mbunge, kuna diwani. Tukija kwenye kazi zetu, kwanza ndio maana hata malalamiko yamekuwa mengi ya watazamaji kwa sababu yani sasa hivi kila mtu anatamani kuwa producer. Lakini brother, nikwambie kitu kimoja. Mheshimu sana mtu ambaye anaweza kuproduce kazi na ukaona kazi yake inaenda. Uproducer sio kitu kidogo. Yani wameneji wasanii, wale walale, wale, yani washuti, ni vitu vikubwa sana. Sasa underground wengi sisi tunatamani kufanya vitu kama hivyo, ila bado hatujafikia level. Yani mtu ana force afungue account. Ndio maana unakuta kila mtu sasa hivi ni nani? Mastori yamekuwa mabovu, movies zimekuwa nyingi, lakini tukirudi kwenye the best wanabaki kuwa the best, kama account ya Sandra, wenzetu wao, yani watu ambao walianza muda mrefu, account zao zinazidi kusurvive, watafungua watu wataendelea, lakini ni uharibifu pia. Yani kuna muda sio kila mtu lazima awe producer. Tengeneza jina lako, tengeneza kwanza, jitengeneze wewe ni nani, watu wakufahamu. Tanzania wamjue John. Ni receive kitu kizuri kwa Watanzania wakipende. Unajua hata siku nikaamua kuwa producer, tayari kuna watu nilishawaaminisha, hata wakinipokea wananipokea kwa spidi na mapenzi makubwa. Lakini leo tu mimi nimecheza movie moja kwa Sandra au nimetoka kwa Medic Chapa nimecheza movie moja afu niseme nataka kuwa producer. Yani haiwezekani bro. Yani ni kitu kibaya. Hakileti picha nzuri. Yes.
Kwa tunakubaliana pale pale kwamba mwisho wa siku kama unakuwa uanzishaji wa makundi mengi, mwisho wa siku unaweza kaja ukaharibu ubora wa kazi.
Yes, iko hivyo.
Okay. Na mwanzoni kabisa tulipozungumza habari yako ya kugundua kipaji chako, ulimtaja mama. Ulisema kwamba mama ndio miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema kwamba wewe una kipaji cha kuigiza. Ni nani ambaye kwenye familia yako ambaye anakusapoti sana?
Actually wapo wanaonisupport, lakini pia sana sana wanaonisupport ni watu wa nje, kwa sababu sisi tumetokea kwenye familia za dini. Yani ndio maana hata kuna video moja ambayo iliniletea taharuki kidogo ya mimi kuwa na tattoo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajui kama mimi nina tattoo, na kazi zangu nilizozifanya, video ambazo mimi nimefanya tattoo imeonekana ni video ya muziki ambayo ni ya Zanzibar pamoja na hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilileta changamoto, ndugu wengine wakaanza kuleta maneno, ah, kumbe Kani una tattoo sijui nini sijui. Lakini kuna muda inabidi ifike wakati wewe ufanye maamuzi yako sahihi ili maisha yako yaweze kuendelea. Yaani ukiona kitu kiko right, hichi kinaweza kunifanya mimi nika survive. Yaani without mtu fulani hivi na hivi, kikubwa unawapa respect, huwavunjie heshima, basi maisha yanaendelea. Kwa kutokana na kazi yangu, vitu kama vile ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo wako sisters, brothers, marafiki wanaonisupport, yes. Yeah.
Una wazungumziaje watu ambao hawajapata nafasi ya kuangalia tamthilia ya Love Me Again?
Niwaambie kitu kimoja, watu wafuatilie Love Me Again, waingie kwenye YouTube, waandike Sandraofficial, pale utakuta kazi yetu iko moto. Yaani waweze, kwa sababu bila mashabiki sisi hatuwezi kufanya chochote. Ukizingatia mfano mimi bado sana najitafuta. Mimi bado sijakuwa kwenye sanaa. Naweza watu kibao wananisifu na kunicomment, lakini nahitaji support ya Watanzania zaidi, kwa sababu bila wao mimi siwezi kutoboa. Comment zao mimi ndo zinanijenga. Maneno yao mazuri mabaya mimi ndo yananitengeneza. Kwa hiyo ni mashabiki niwaombe sana support yao kubwa, na ninawaahidi mimi kama mimi kuwaletea kitu bora zaidi na kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu wao wameniamini, mimi nataka niwaaminishe. Kani ni nani, Mendez ni nani, kama kwenye movie ya Sandra hii ya Love Me Again, John ni nani. Kwa hiyo watu watazidi kuniona na nitafanya kitu bora zaidi. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wazidi kutupa support kubwa sana, watu waangalie sana. Tunapokosea, tunapoichwa tuambie, tukiweke sawa. Yeah.
E bwana, hapa tulikuwa tunazungumza na miongoni mwa characters ambazo zimeonekana katika tamthilia ya Love Me Again inayopatikana katika YouTube channel ya Sandra Official. Kama hujawahi kuitazama, basi nikwambie uchukue muda wako mwingi kwenda kuitazama tamthilia hiyo, na imani hautajutia kutumia muda wako kutazama tamthilia kama hiyo. Ni tamthilia ambayo imejaa drama nyingi na mafunzo mengi. Hapa pembeni yangu nilikuwa nazungumza na John, miongoni mwa watu ambao kwa namna moja au nyingine wamezua taharuki, amegombaniwa kinoma noma umo ndani. Nisimalize uondo huu sana, ni vyema ukatembelea kwenye chaneli yao na pia usubscribe pia. Kama pia ni mara yako ya kwanza kuangalia video kupitia YouTube channel ya Nyundo TV, ni vyema ukabonyeza kitufe cha alama ya subscribe. This is Nyundo TV. Thank you for your time. Until next time.